Lili mwanaume mpaka saizi limejaa limelala. Wewe mume wangu.
Na.
Saizi wewe huoni kama saizi ni asubuhi?
Mbona kumekucha?
Kumekucha mwanzo nimeamka muda, amefanya kazi zangu zote bado umelala.
Kijana, nachoka sana.
Sio wa kuchoka huko lakini. Hebu amka. Ndio kumekucha hivi.
Sawa. Vipi? Umenitengea maji yako?
Maji ya kuoga tayari. Penye nishapika chai ndio nimefuata la sukari.
Ngoja nikaoge.
Sio kwamba ukaoge kwanza fu ukirudi ukute chai tayari nikanua mimi, ukienda kuoga mimi ndanua sukari.
Labda nikaoge. Ana moyo umekaa ovyo.
Ukitoka huko sio ukaniambia chai, maana nishakwambia masuala ya sukari, niambia ukaoge kwanza.
Haya. Endelea tu na mambo.
Basi mimi niko hapo nje namalizia kufagia uwanja.
Naona umetoka mume wangu, enda wapi?
Ndio natoka hivi hivi.
Sasa mbona hujaniaga?
Ndio nakuaga natoka.
Kwenda wapi sasa mume wangu?
Sasa nina mshughuliko mke wangu.
Wewe tulikuwa ndani hujaniaga mpaka umetoka nje ndo uniambie.
Ndio hivyo, kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo sijakuuliza.
Sijali bwana. Afu nimesahau. Nikuachia kwa hela hapa.
Jamani.
Hizi zinakutosha?
Namtosha mume wangu tena ni kubwa, utakuta na chenchi.
Kweli? Kupenda.
Nakupenda pia.
Haya mume wangu, unaenda wapi sasa hivi?
Hapa kuna mshikaji kanipigia simu kaniambia kuna mchongo hapa. Hapa sasa leo ndo nataka nitoke niende nikaangalie mazingira na mkaji.
Sawa mume wangu, sijakataa, ila asubuhi nimekuamsha usingizini. Kwa nishapika chai, baada ya sukari ukanijibu subiri nikaoga. Ushamaliza kuoga. Pia sielewi.
Ngoja kwanza nikaangalia hapa mazingira maana hapa sasa sielewi kabisa lolote.
Sasa mume wangu umekazania kuangalia mazingira, kuangalia mazingira. Mimi sijakataa. Hivi unaniachaje achaje mimi naonyesha humu ndani? Ndio kumbe unaondoka asubuhi hii. Sijanywa chai. Ndio kwanza sijafua. Sielewi hata nafanyeje. Mwenyewe njaa inaniuma. Yeye wewe unavyoonekana huko unakoenda, kuna unakoenda kula. Mimi unaniacha humu ndani.
Sio kwamba mimi kuna sehemu naenda kula. Nimekwambia natoka naenda kutafuta. Sasa mbona unakuwa mkali? Yaani ni jambo dogo tu la kuelewana. Nimekwambia natoka naenda kutafuta. Ikipatikana kitu si ninaleta tunakula wote. Sasa mimi nikala naenda kulaje huko wakati wewe huku ndani hujala? Nimekwambia natoka, kuna mtu amenipigia simu naenda kuangalia mazingira. Kama hiyo chai ushachemsha sawa, tia kwenye chupa. Nitatoka huko hata nimechukua visukari vya 200 300 tuje tunywe hiyo chai.
Ah, mimi najua narudi saa ngapi? Maana sasa ni asubuhi.
Ndo natoka sasa naenda kuangalia mazingira huko. Saizi asubuhi ya nyota njema siku zote iko alfajiri.
Ila mume wangu, haya maisha sio maisha. Kwanza asubuhi niweke mimi sijui narudi saa ngapi. Bora kama ingekuwa ninajua kwamba narudi saa 5. Sijui narudi saa ngapi mimi Mungu wangu. Leo mimi nitaishije? Mbona nafa humu ndani?
Sawa. Mimi kufikia muda saa 8 tu utakuwa nisharudi.
Una uhakika maana unakoenda hukujui, unakotoka ndo unakujua, unakoenda hukujui, usipomkuta unamfuata.
Wewe mwanamke vipi lakini?
So vipi? Unajua swala la kula yani hapa duniani yenyewe bila kuishi mkula.
Yaani leo unanichekesha.
Yaani bila kula huishi.
Leo unanichekesha.
Utanikuta
Kwani mimi nimekwambia si huko ninakwenda ndo naenda jumla au nini? Si nimekwambia naenda kutafuta hela nikirudi nakuletea.
ndani huko nimelegea upate kesi bure uambie umenipiga, kumbe ni njaa ndio iloniua.
Wewe bwana wewe. Ah, piga tu kelele.
Hivi mwanaume ni mwanaume wa aina gani wewe? Kila siku kila siku wewe huna hela, kila siku huna hela. Hivi unataka mimi niishije humu ndani? Yaani wewe siku yako ni moja tu. Utakuja kuja humu ndani hunikuti. Ndio kwanza nimeondoka na meno zangu kwetu. Wewe jifanye tu na maisha yako haya.
Mambo salama, kwema?
Safi, niambie. Kwema, mzima.
Mzima shoga yangu, mnaendeleaje na mtoto?
Jambo, wazima.
Wote wazima? Na sisi pia tunamshukuru Mungu.
Haya, karibu.
Nishakaribia.
Mshia wangu. Mhm.
Huyo mume asubuhi alikuja huko.
Mume wangu leo kwa yaani kusema ukweli tokea usiku sijamuona. Na hapo nyumbani hajaacha chochote, ndio nikasema kwamba hebu subiri niende hapa kwa bi mkubwa tukajue tunafanyia nini.
Usiku bwana, wewe hujui zamu yangu. Ni zamu yangu, ila mwenzangu kilichonitokea mimi pia wala sina hamu. Nimelala asubuhi naamka namkuta mwanangu tukafunikwa shuka, mwanaume hayupo. Sielewi mpaka hivi ninavyokuambia, mtoto asubuhi alivyoondoka hajaacha hata mia. Hapa ninavyokuambia mtoto hajala chochote.
Sasa kwa hilo shoga yangu tutalifanya nini? Kwa sababu huyu mwanamme ndio anataka tuchanganye sasa. Kwa sababu yeye tokea jana usiku mimi sijala, sijafanya chochote mpaka saa hizi. Sijasikia, yani hata simu pia hajanipigia.
Wewe tulia. Yaani akirudi hapa yani kalikoroga na atashindwa kulinda. Akirudi ndio tutajua tumfanye nini.
Sasa sikia shoga yangu nikwambie. Yaani leo hakuna kumpozea pozea. Yaani leo akifika tu aiza ni kwako, aiza ni kwangu. Ninachotaka ni ushirikiano.
Tumsasambue vizuri ili ashike adabu.
Ehe.
Jamani wake zangu havi.
Hey.
Sharudi. Habari yako?
Unaita kina nani?
Wake zangu.
Una mke wewe hapa ndani?
Hivi wewe ukikaa huko unajua kabisa kwamba wewe una wanawake.
Mwanaume ukitoka
Kama una wanawake saa hizi unatoka wapi?
huna hata aibu, malaika wewe hata kumfikiria hata kidogo. Malaika anatafuna mawese hivi kweli? Mwanaume una dhambi wewe.
Na hata haya hauna, hata idea ya huruma mwanamume pia hauna. Kama umetuchoka, tafuta wenzio wakusaidie, lakini sio kwa maisha haya.
Hilo pambe.
Umeelewa eh?
Yaani baba kama umetuchoka kweli lazima yaani useme tu, maana sio kwamba kuzaa ndo kuzeeka.
Tafuta wenzio. Yaani hapa tukitoka mimi na huyu mwenzangu tunapendwa na tunapendwa tena, ila tunakuheshimu tu.
Sasa yote hayo wake zangu yanaitwa nini? Mimi nimetoka asubuhi asubuhi, nimeacha mtoto amelala, nimeacha nyinyi mmelala, sijaniacha asubuhi nimekwenda kutafuta. Kwa hiyo mngepaswa kuniuliza mume wangu umerudi tunafanyaje? Sio kunifokea, hapo mnakosea.
Mwanaume kapukwe, huna lolote. Eti natoka kutafuta. Natoka kutafuta nini? Hata mfuko huna wa kupokea. Utakupokea kitu gani? Au maeboebo lovaa au?
Sikiliza wewe mwanamume nikwambie. Ulipokuja nyumbani kwetu ulitajiwa jina hili la Hadija, lakini kuna la pili ambalo nimeazimiwa nalo, naitwa Hadija Mcharuko. Nikupashe. Unaona leo tumevaa sare. Wajua nani kazinunua hizi sare? Na unajua leo kuna shughuli gani ambayo tunaenda?
Huyo hajui. Huyo kashazoea kubeba mizigo ya wenzio.
Unalifahamu hilo? Sasa baba, utakaa eda. Ukae ukijua lazima utaibiwa kwa sababu umetushindwa.
Ni kweli.
Sawa, sasa chukueni mimi niwekeni chakula. Kisha mtaenda kwa mmoja baba kwenu.
Hebu rudi hapo nyuma.
Hebu rudi kidogo.
Hii hela baba tumekupa vijola. Vijola hivi 7,000 7,000. Kwa hapa tutatoa 5,000 5,000, bado 2,000 2,000, bado hela ya kula. Nenda ndani, tunakuja ndani.
Yaani hapo ndio umeula wachuya. Leo utashinda na njaa, utalala na njaa, tuenda kwenye shughuli sisi.
Kuhusu kula hela ni jukumu lenu kwa leo.
Habari ya mjini ndio hiyo baba eh. Sasa nikwambie udugu wangu, hela hii tutalipa vijola.
Kweli shoga yangu.
Kwa hiyo tukampigia yule binti ambaye akatuuzia vijola, atugei nani tumpe hela yake.
Hamna shida, hilo ndio neno. Yeye na akae ndani na leo analala ndani, sisi tunaenda kwenye shughuli.
Yaani huyu tutamfubaza, tutamfubaza.
Mama, shughuli ndio sio watoto wa mjini.
Kwa dada vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima? Kabisa ni mzima wa afya.
Eh.
Sema nini sister? Mimi kuna kakitu nataka nikuelekeze hapa mara moja.
Mm. Sawa, ongea.
Yaani toka nimekuona wakati natokea kule. Yaani nimetakiwa kukuangalia wewe muda wote, yani nimekuelewa kifupi. Elewa hivyo.
Mm. Sawa. Unaishi wapi?
Mimi nakaa hapo katikati hapo kuna kajiji kanaitwa Mangubu hapo, mimi ndo nilipo.
Mm.
Eh.
Tukikutana siku nyingine.
Sasa si vingine vipi dada, mimi ndo nimekuelewa, basi nifungukie mandingo hapa hapa mimi nijue nafanyaje dadangu.
Ndio hivyo nishakwambia. Kama unaishi hapo sawa, tutakutana siku nyingine.
Sasa unajua ninapokaa?
Sishanielekeza unaishi Mangubu.
Ndio nakaa Mangubu, lakini kujua wewe unapokaa mimi ni tatizo. Huwezi ukapajua kwa sababu hujawahi kuja Mangubu na hakika hujawahi kuja Mangubu au sio kuja.
Bwana, mimi sipo tayari.
Sasa Dada, upo tayari vipi jamani? Mimi ndo nimekuelewa hivyo mwanangu. Oh, mwanangu mimi brand kabisa ina. Oh, vipi dada bwana? Mimi nimekuelewa. Nikubalie tu basi habari hizi.
Ndio hivyo, mimi sipo tayari bwana. Nipotezee muda.
Eh, anajikuta mzuri. Kwa uzuri gani sasa unaona? Hebu nenda kaone sasa kakitembea.
Vipi?
Safi.
Oh. Kwa mtu amekuwa anaongea naye pale nani?
Achana nao.
Yaani niachane naye kiurahisi rahisi wakati mimi nimekuona umesimama naye kabisa pale alafu muda mrefu. Ikabidi kwanza ni pause niwaangalie mnachokifanya ni nini. Na nione maongezi yenu yatafikia wapi.
Jamani, mbona hivyo? Kuna kitu alikuwa ananiuliza tu. Mbona una wivu sana na mimi? Mbona sina wivu na mkeo?
Sawa, wewe una wivu na mke wangu, lakini si toka na kutongoza unajua kabisa kwamba mimi nina mke. Kwanza ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda hapo bombani mara moja.
Bombani hata ndio unaenda fanya nini bomba?
Hamna, kuna mzigo tu naenda kuchukua, nimeelekezwa.
Haya sawa, baadaye nitakucheki basi maana hata salio nilikuwa limeisha kumbe hata sijui. Kwa hiyo nikishaweka salio nitakupigia.
Haya, poa.
Poa.
Mke wangu vipi?
Poa vipi?
Sawa, umeshindaje?
Salama za kazini mume wangu.
Nzuri ila pia ni mbaya.
Kwa nini mume wangu?
Wewe acha, hebu chukulia kiti kwanza nipumzike hapa.
Sawa mume wangu.
Ah, fanya haraka basi.
Sawa, naleta. Pia hapo mume wangu.
Sawa.
Haya, niambie mume wangu, kuna nini tena?
Ni majanga tu mke wangu. Yaani, nashindwa hata nianzie wapi. Nimefukuzwa kazi mke wangu.
Pole mume wangu, ila usijali, utapata kazi sehemu nyingine tu, tena nzuri kuliko hata ile.
Amina mke wangu, ndio maana nakupendaga sana. Simama na zawadi yako kidogo.
Sawa.
Fumba macho basi.
Nifumbe macho tena.
Fumba bana naye.
Sawa sawa.
Afumbua.
Hey, tena utaki mimi nimekuwa mtoto jamani.
Kwani vibaya?
Hey, makubwa. Sawa, asante mume wangu.
Haina neno mke wangu, maana nakupendaga sana.
Hata mimi nakupenda mume wangu. Sasa hapa utakula au ukaoge kwanza ndio.
Nenda kuoga kwanza.
Basi sawa, hamna shida, twende ukaoge.
Sawa basi mke wangu.
Hii dada vipi? Hujaumia wewe?
Nimeumia.
Hebu simama kwanza tuangalie. Pole pole pole. Pole. Tembea kwa makini, tunajua njia yenyewe ndio hii.
Sawa.
Ah, pole. Onekana kabisa umeumia.
Nimeumia mguu.
Ah, pole. Uwe makini sasa, maana barabara zenyewe hizi unaona zilivyochimbuka chimbuka na mvua.
Aya, sawa.
Ah, sawa.
Wewe hebu simama kwanza hapo.
Kwani kuna nini?
Wewe unajua yule nani?